Mwenye shoka alete. Mwenye shoka yoyote alete.
Hamna ndaili hilo tu.
Lipo jingine naomba.
Moja tu.
Sisi hatutaki kuwapiga mabomu wala kuwadhulumu wala kufanya nini. Nyinyi kuja kusimama hapa njiani kama mna tatizo, mshawahi kufika ofisini kwa mkuu wa wilaya? Mna viongozi wenu? Mna viongozi wenu? Nyinyi kama mlikuwa na tatizo, mlishawahi kufika ofisini kwa mkuu wa wilaya?
Hili tatizo sio la leo mama, kusema hatujafika.
Nakuuliza, mlishawahi?
Hatujafika.
Sasa kama hamjafika kwa mkuu wa wilaya kwamba mna tatizo, hapa barabarani mnafanya nini?
Tunamsubiri waziri.
Mliambiwa na nani? Hebu kaa kimya bwana, sikuulizi wewe. Wewe kaka, njoo hapa. Njoo, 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 njoo.
Twende, haina haja kuongea na mtu.
Njoo, wewe unaondoka wapi? Njooni hapa.
Asubuhi.
Mimi nataka niseme hivi, sikilizeni. Jamani, mimi sitaki viongozi, sitaki matatizo na watu mnaotafuta riziki. Nataka subirini basi niwaulize kwanza, sijui tatizo lenu.
Sasa
Sikiliza kwanza.
Mama amekuja kutupokea.
Nyie vipi? Si mmeamua kuja barabarani na wauliza ngoja tuone serikali.
Umesikia? Amekuja kwa kutupokea.
Si mnamngoja japo?
Ushanielewa? Sisi ni watu wazima, tuna akili zetu. Mama amekuja kwa kutupokea. Sisi OCD asubuhi amefika.
Mimi nimefika.
Subiri mama. Asubuhi OCD amefika. Ametuambia kwamba taarifa hizi za kufukuza sisi pale mkuu wa wilaya anazo, na kama mkuu wa wilaya anazo na mkuu wa mkoa anao. Ina maana kwamba wote wameshiriki sisi tufukuzwe pale. Hatueleweki. Zaidi ya watu 500 tuko tunafanya biashara pale.
Jamani, yeye sikilizeni.
Wametuuzia vitambulisho. Subiri bwana mkubwa.
Hebu subiri, subiri.
Huyu ni DC.
Mimi ni mkuu wa wilaya, lazima unisikilize.
Sikiliza. Nyamaza. Wewe hata kuweka ndani sasa.
Unavunja sheria.
Wewe vipi? Unavunja sheria alafu unang'ang'ania?
Unavunja sheria. Ngoja bwana. Kama mnafikiri kwamba hii serikali haipo sasa, subiri.
Ipo serikali tumedanganywa sisi.
Subiri kwanza.
Sikilizeni.
Sasa sikiliza.
Tumedanganywa. Majina yako?
Mimi nimekuja hapa, sikilizeni.
Subiri kwanza.
Naam mama, naam.
Sawa,
Sikilizeni.
Wajomba, hebu tusikilizane.
bana
Hebu ngojeni kwanza na nyie mnavunja sheria.
Hebu naombeni tuongee kwa busara.
Kwa sababu gani? Mimi ndiye mkuu wa wilaya, ndiye ninayewaambia sijui tatizo lenu. Sasa wakumwamini aliyekuja juzi, aliyekuja jana, au mwenyewe mkuu wa wilaya niliyesimama hapa?
Basi sisi tunakuamini wewe mama.
Sasa mnisikilize.
Tunakusikiliza mama yetu.
Kama mnasema uongo sijui nini, mimi nimekuja hapa mtu mzima muongo.
Mama tunakusikiliza. Hapana.
Tena wewe unasema mimi mtu mzima, mimi mtu mzima kuliko wewe nikijua.
Hapana Mama yangu, wewe ni mama yetu. Sawa.
Lakini nataka niwaambie mnachokifanya sio sahihi, mnavunja sheria.
Ni kweli.
Kulikuwa na kundi la wamachinga, si ndio?
Ndio.
Walikuwa na wanafukuzwa na mizigo yao na nini. Walikuja kwa mkuu wa wilaya, tumezungumza, tumepangana, tumemaliza. Nyinyi nimewauliza swali la kwanza kabisa, mlishawahi kufika kwa mkuu wa wilaya? Labda mlimkuta mtu mwingine, maana ile ni ofisi, sio mimi. Mkasema hapana, si ndio? Mkasema hapana.
Kwa trip yao hapana.
Sasa kilichoshindikana Kuja kwangu ni nini? Ndio nataka nijue.
Basi ngoja mheshimiwa mama, uongozi ulikuwa umebaki kule na meya.
Sasa mbunge sio mkuu wa wilaya.
Tulikuwa na meya mama, uongozi ulibaki kule. Ila tushawaita nao wako njiani wanakuja. Ngoja viongozi wetu wafike, na kwa sababu upo ndio mtazungumza vizuri. Maana hapo tukisema tuongee
Mimi nazungumza na wahusika wenyewe niliwakuta hapa.
wahusika ambao sisi tuko pale kama wafanyabiashara ndio
Sasa mimi nataka niwaambie hivi, turudi kwenye maeneo yetu, halafu mpange kesho, kesho kutwa, kesho kwanza, kesho saa 2 mje kwa mkuu wa wilaya. Ukisema hamrudi ni sawa, kwani mimi nawalazimisha? Mimi siwalazimishi, lakini msije mkanilaumu.
mama, mizigo imezuiliwa.
Mimi ninachokizungumza ni hivi, kwa leo mimi sitoweza kuwasikiliza. Rudini kwenye shughuli zenu. Kesho asubuhi saa 2 njooni ofisini kwa mkuu wa wilaya. Njooni kama mlivyo, msije mkadanganywa. Nasema hivi, rudini kwenye shughuli zenu. Mnarudi kwenye, mnaelewa ninachowaambia? Rudini kwenye shughuli zenu. Kesho saa 2, kesho saa 2 njooni kwa mkuu wa wilaya tuzungumze tatizo liko wapi, solution ni nini.
Saa 2 mwende. Mnaelewa nye? Wewe umenielewa?
Rudini kwenye shughuli zenu.
Naomba nipize.
Umeweka nyama yako porini, umeweka wapi? Rudini kwenye shughuli zenu, kauzeni nyama zenu.
Ngoja sikiliza, naomba msikilize.
Mtakapouza nyama zenu kesho saa 2 njooni ofisini.
Subirini angwe mama. Mama, naomba nikuulize swali samahani lakini maana nimeogopa kuja
Njooni ofisini kesho saa 2, ndio kauli yangu.
Sasa tu biashara kesho tuende wapi?
Kesho saa 2 tuje tuzungumze hili tatizo. Muuze wapi? Muuzie kichwani kwangu?
Sasa tutaishi bila kula mama, tutakuja bila nauli bila kula.
Mje kesho. Nimesema hivi, he? Kwa hiyo mnataka kukaa hapa njiani?
Tunataka sikiliza mama.
Jamani, mimi naondoka, tusije tukaonana wabaya. Mimi ninaondoka.
Ni hivi, sikiliza.
Mimi naondoka.
Wewe ni kiongozi wetu, wewe ni kiongozi.
Nimesema hivi, ndio
Basi ungesema hivi.
Lakini mmesikia anachowaambia?
nimewaambia njooni, nendeni mkafanye shughuli zenu.
Wewe mzee unasikia anachosema wewe?
Kesho saa 2 mje, kama mtatuma viongozi wenu, rudini kwenye shughuli zenu.
Wewe mzee, hebu sikiliza.
Sawa mama.
Kesho kama mtachagua viongozi au mtakuja wote saa 2 ofisini kwa mkuu wa wilaya, tuje tuzungumze.
Sawa. Sawa.
Hata mnapongoja hapa, hata Jafo akija atasema fuateni kanuni, taratibu na sheria, na akishatoa tamko yeye, mlipo, mimi nitashikilia sheria inasemaje.
Tumeelewa. Sawa. Sawa mama.
Kama hamnisikilizi, si mnamgoja Jafo? Mimi nasema hivi, tunao utaratibu katika halmashauri yetu, utaratibu mzuri tu.
Tupe maelekezo mama, tunayapokea. Sawa. Sawa. Sawa, sawa.
Tumeongea na wajasiriamali, bodaboda, daladala, tumewapanga. Kila mtu amekaa mahali anapotaka riziki, si ndio?
Sawa.
Kundi lenu nyinyi niliuliza, mlishawahi kufika kwa mkuu wa wilaya mlipopata shida?
Hatujawahi kufika, hatujawahi.
Mkasema hamjawahi kufika.
Ni kweli.
Sasa mimi mkuu wa wilaya nimewafuata hapa, nawaambia hivi, nendeni mkafanya shughuli zenu leo.
Sawa, sawa.
Kesho na wale mtakaoweza njooni kwenye kufungua shule yetu ya Mji Mpya.
Tunashukuru mheshimiwa.
Kesho kama mtachagua viongozi au wote kama mlivyo, saa 2 mje ofisini kwa mkuu wa wilaya.
Sawa mheshimiwa.
Angalizo, mtakapong'ang'ania hapa, akija mheshimiwa waziri akasema mkuu wa wilaya fuata kanuni, taratibu na sheria, mjue nitafuata sheria mpaka kifungu cha mwisho.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kutakuwa hakuna tena mazungumzo wala maelewano.
Sisi tunapokea maelekezo kutoka kwako. Sawa.
Mmenielewa?
Sawa.
Lakini umeelewa.
Nafikiri sasa kilio chetu kimefika kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, na wote mmesikia alichokuwa anakizungumza. Kwa hiyo niwaombe turudini ofisini kwetu, turudini ofisini. Amesema rudini ofisini mkaendelee na shughuli zenu. Kesho asubuhi, nisikilizeni, kesho asubuhi saa 2 tutaamua kama tunakwenda wote, ameruhusu. Kama tutachagua viongozi, ameruhusu. Si ndio? Tunaelewana? Kwa maana alichokisema mkuu wa wilaya, ile hofu tena ya kusema tunafanya maandamano yasiyo na kibali imefutika, kwa sababu yeye ametupokea wote kwenye ofisi yake. Kama tutaamua twende wote, wachache tutaingia ofisini, tutazungumza na mkuu wa wilaya. Naamini kilio chetu sasa kinafikia mwishoni.
Watu wanakataa nane
Ile kwa hiyo ile machinjio ya pale haitakiwi kuwepo.
nane. Si hapo.
Ile machinjio ya pale Mtawala.
Inazidi kuwepo pale.
Aha.
Inazidi kuwepo pale.
Aha.
Hasa pale tunatoaga vichwa ama kuku tunauziaga pale nje.
Eh.
Unaona, hasa wanataka nje pale tutoke tuende nane nane. Hasa watu wanakataa kule nane nane, wanataka wauzie pale.
Ah. Ah.
Umenielewa?
Tena.
Ungekuja machinjoni viongozi.
Pande shikamoo.